Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook ni mwenye furaha sana isiyo na kifani baada ya kusaini another ambassadorial deal na certain company ambayo iko kule Bungoma. Na huu mwaka wa 2025 ni kana kwamba umeweza kumwanzia vyema kabisa Dem wa Facebook, na inaonyesha kwamba nyota yake inazidi kung'aa day by day, kwa sababu mwaka uliopita Dem wa Facebook alikuwa akisign contract day by day, na huu mwaka umeweza kumwanzia vyema kabisa kwa sababu hii ni contract yake ya pili ambapo ameenda mbele na kusign contract na kampuni inaitwa Samkis Concrete and Precast ambayo iko kule Bungoma, na aliweza kwenda mbele na kushare this great news kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alienda na kusema hivi: "Niko hapa Kanduyi, Bungoma County, Samkis Concrete and Precast, hapa ni kazi tu. If you need cabros or any precast products, we got you," na akapeana nambari pale. Na kama jinsi ambavyo niweza kuambia kwamba hii ni contract yake ya pili, kwa sababu hapo tu jana, siku hata ijaisha, hapo jana aliweza kusign another ambassadorial contract na Mogo Kenya, na hii ni kampuni ambayo inapeana loans humu nchini, na aliweza kushare hizi habari kwamba ameweza kuteuliwa kuwa brand ambassador pale ambapo atakuwa na hold promotion ambayo imeweza kuwafikia wanabodaboda ambao watakuwa wakipewa loan ya 90K kupitia logbook za kwao. Na aliweza kushare hizi habari kwenye ukurasa wake wa social media na akasema kwamba "Thank you Mogo Kenya for trusting me with yet another project as your brand and influencer. To my fans, thank you for always supporting the brands I work with. You are the reason we are winning every day. Now as we get into the mouth of love, Mogo Beauty meets Boda Boda." Na hii contract yake ya pili ambayo aliweza kusign with Samkis iliweza kuwafurahisha mafans wake ambao walikuwa na haya ya kusema. Kama kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Susan Wanjiku alienda na kusema, "Ruth didn't go back to what was familiar. She stepped out in faith and walked into unknown. Her courage brought her to her divine destiny. Don't look back. Congratulations Dem FB, keep winning. This 2025 is your year." Na kuna huyu pia anaitwa Anindo Najma alinamena kusema, "Furaha yangu sasa nikiona hiyo smile yako Dem FB. May God give you health and more work. But usipotee hivyo jana, karibu ni chizi juu sikuona aki. Please, hata kama huna kitu ya kupost, just post yourself. Na kupenda tu bure mama, na you are always in my prayers juu sina kitu ya kukupa but prayers too." Ukiangalia vyema kabisa huyu ni die hard fan wake ambaye anasema kwamba hapo jana Dem FB hakuweza kuangusha content yoyote pale kwenye ukurasa wake wa YouTube, na ni kitu ambacho hakikuweza kumfurahisha kwa sababu amekuwa akimzoea sana. Na kuna huyo anaitwa Eliza Liza alisema, "I love you baby, you are doing amazing, keep going forward, we shall support you more and more." Na kuna huyu anaitwa Shio anasema rafiki zako wanaweza kugeuka kuwa maadui. God give you peace of mind. Congratulations Dem FB for winning another contract. Na hizi habari za Dem FB kuweza kusign two contracts within just 2 days zimeweza kuwafurahisha wengi sana, hata baada ya meneja kwake Andrew Mwiko kuweza kustep down, bado Dem FB anazidi kuwin more and more. Inaonyesha kwamba she's a favored and blessed woman. Guys, what's your comment about this hii issue ya Dem FB kuweza kuwin more ambassadorial contracts within 2 days? Na kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe kwa channel yangu na usisahau kuweka alama ya notification bell ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.